Kunywa hata kidogo ndo apate nguvu.
Siwezi kaka. Mbona naumia?
Na ni nani wale kuponya nguvu za mizimu hadi kwa hivi?
Ni kijana mmoja tu.
Sudi. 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 Sudi! Mbona umeniacha peke yangu?
Carlos, huyu ni Jay na ameamua kujiunga na sisi ili apate mafanikio.
Karibu sana, lakini roho yako ngumu ndio itakufanya ufike ngazi ya juu.
Nimeamua kujiunga na ninyi. Nimeamua kujiunga na ninyi kwa sababu niko tayari kwa lolote.
Jay, leo inapaswa utoe kafara yako ya kwanza. Na inafaa utoe mtu uliyezaliwa naye.
Unamaanisha ndugu yangu wa damu?
Ndugu yako wa damu moja ndio upate mafanikio.
Hiyo kafara inahitajika leo, kwa hiyo inakupasa ukamuue leo ndio ulete damu ili upate pengo yako ya kwanza ya mafanikio.
Kwani hakuna sharti lingine ambalo unaweza anza nalo? Na kumuua ndugu yangu.
Ukifanya hivyo, mizimu itakubali ombi lako na wataona uko tayari kwa hichi chama, maana hii njia sio rahisi kupita.
Nakumbuka ulisema uko tayari kwa lolote, basi lichukulie kama lolote yani.
Acha niyaoge manake nijataka mwenyewe.
Huo ndo ume sasa. Carlos, na mizimu imeamua kukupa pengo ya nne, lakini leo ndo ile siku ya kutoa kafara.
Usitaki kuniambia nimtoe Baraka.
Basi kama una damu yako nyingine unaweza kuitoa ili Baraka abaki salama.
Sawa, nitamtoa Baraka ili mpango wangu faulu.
Carlos, tia bidii na pia Jay, fanya uwezalo ili mambo yaende sawa.
Nakshi, nataka nikusaidie kama hutoujali.
Mbona Baraka wapenda kutufuatilia?
Najaribu kukulinda ili usiuliwe, ndo maana.
Yaani huyo ndo anataka kuniua mimi?
Siku ya kutoa kafara imefika, ndio umebaki kama sadaka.
Sikuelewi Baraka, wazidi kunichanganya.
Tulia, sitaki upate mshtuko.
Kama ni kweli, Mola atakubariki.
Asante sana.
Jambo moja tu ndio limenileta hapa kwako, wala sina shida na wewe.
Usikize, ongea, maana muda mrefu.
Kaka yangu Sudi amefariki, hivyo basi nataka kujua kama alikuwa na ugomvi na mtu.
Kwa kweli mimi sijui, maana pesa muda mrefu.
Kwa hiyo hujui fresh, lakini kijajua unajua ama unahusika kwa namna yoyote, basi tutakula sahani moja.
Modi, hapa ni kwetu na si nimekwambia sijui. Hebu nenda zako.
Sawa, mimi naenda, lakini take care kabla care haja kutake.
Ukirudi tena basi mimi nitasahau tulikotoka.
Umeleta nini huku?
Kuna zawadi nataka nikupatie kama utajali.
Sasa ulikuwa huwezi kunipatia kule nyumbani?
Siwajua ni muda mrefu hatujatembea ndugu yangu.
Sawa, nipe basi zawadi.
Kani, kimbia, nataka kukua.
Umejua kama nataka kumuua wewe mtoto wewe.
Hakuhusu hayo, sawa?
Umeniharibia mpango wangu hivyo.
Funga, maana hii ni namba 7.
Wale mtoto yuna nani sana? Acha nikupe funzo. Palo, ona nipita.
Na umenijuaje kama anaitwa Carlos?
Wewe si wafanya kazi na Nillan, kwa nini sikujue?
Kwani Nillan rafiki yako au?
Odi, na nimetoka mbali na Nillan.
Sawa, na umesimamisha nini hapa?
Nafanya uchunguzi nikijua wewe Nillan au yoyote Aliyehusika na kifo cha Sudi atalipia.
Mtaa tuko watu wengi sana bro. Na watu sisi bro.
Kwa sababu nyinyi mna uwezo na pia mna nguvu za ziada.
Oh, lakini ondoa shaka, sisi hatuwezi.
Siwezi kukubaliana na ninyi mpaka nihakikishe kama ni kweli.
Sasa wewe utakuwa tafuta vita na sisi wala si kitu kingine.
Sawa, endeleeni kujinadi, lakini siku ni moja mtatamani ardhi ipasuke.
Usitutishe sisi, sisi si watoto wenzako bro.
Unajua kuimba nyimbo za Zuchu, lakini nikirudi nadhani utaimba za Ruge.
Mbona uko mbio hivyo, kuna nini?
Je, alitaka kuniua
Kwani umemfanya nini?
au anataka kubaki peke yake?
Pole kani, sasa utaenda wapi?
Kwa ndugu yake babu yangu.
Na kwani sio mbali huko?
Ni pale pendua tu, jali nitafika.
Sawa, uende salama.
Leo ndo umeona uje nigotee.
Hata nimekuja kununua pampers kidogo.
Oh, fresh ziko na huyu mtoto ni nani?
Mimi nataka pampers, story nyingi za nini Elia? Acha uzala bana.
Kama ni wako niambie, sisi ni marafiki. Kwani nikijua kuna ubaya?
Kama kuna pampers na mende zangu, maana naona wataka kunikwaza wewe.
Sawa, wacha nikupe, usije ukakasirika bure nikakosa pesa mimi.
Check nalipa na M-Pesa mimi.
Haina mambo sela. Mtoto akililia wembe mpe, basi leo na mimi nakupa.
Unadhani mimi ni Sudi? Chunga dogo, nitakuramba.
Wewe ni mtoto sana, wala bawa langu hautaliweza.
Je, uko tayari kukunywa kikombe cha mauti?
Jeuri, kiburi, mimi huwa siweki mtu kabisa.
Mimi nikijua unahusika na jambo fulani, basi utajua samaki haishi kisimani.
Maneno mazito mno. Kwani mizimu imekupa nini wewe?
Akuhusu leo mimi nakupeleka kizimu.
Sasa nieleze kuhusu Gunga mambo yake.
Gunga alia kama mtoto kwa sababu moja tu, aliyakuwa amekomaa.
Sasa niambie, maana nti aibu anapolia, majirani zangu wananishangaa.
Sikia, analia kama mtoto kwa sababu uhalisia wake ni wa mizimu, ndio maana amekomaa, lakini sauti yake ni ya mtoto mchanga.
Oh, kwa sababu si binadamu wa kawaida. Na anapendelea chakula gani na gani?
Nitakupa dawa ili ukamwekee kwa chakula ili aondoe hamu yote ya kutaka damu ya mtu. Maana raundi hii akipata damu atakuwa mkubwa na atakushinda Carlos.
Hapo nimekuelewa sasa. Na je, wamjua Mudi?
Bwana na nini haswa?
Aliniona njiani akanipa vitisho, lakini mimi nilimwambia yeye ni mtoto sana kwetu.
Carlos, chunga unapoongea na Modi, maana si mchache kama unavyodhani.
Kwani moja na nini? Mkuu, mbona umeanza kukulaza damu haraka?
Carlos, botagogo usikie mlio. Siku zote ukivunja daraja basi ujue kuogelea.
Mimi niko tayari kwa lolote, maana hapa ngoma ni za midundo tu.
Katika maisha yako kuwa makini sana. Unaweza kuta unapigana na mtu aliyekufunza kurusha ngumi.
Maanisha nini? Sijakuelewa ujue.
Huwezi kushinda vita Carlos kama hujui adui yako anatumia mbinu gani na gani.